Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 31 ya mwezi wa 5 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa, kwa moyo mkunjufu kabisa nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunazo dukuzi siku hii leo kwako litazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia, uzazi isiwe huzuni kwa familia, ateua viongozi kuimarisha tume ya mipango. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mikoa ufaulu dini miaka 9 yatajwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Ni masomo manne NECTA eleza undani waliochaguliwa kidato cha 5 waongezeka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Wawekezaji kimkakati fursa kuomba uraia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Wabunge wataka nyongeza bajeti ya ujenzi, habari katika ukurasa wa 7. Gazeti hili limeandika mpasuko ardhi wabomoa nyumba 38 da, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Tanzania yajivunia ubunifu malengo ya afya, habari katika ukurasa wa 3. Nchimbi, kauli za ubaguzi ni msongo wa mawazo, habari katika ukurasa wa 2. AFDB Africa 50 kuimarisha bandari ya Zanzibar, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ukosefu wa ajira unavyozaa chawa, wasomi watumia mdahalo wa kiguda cha mwalimu kujadili ukubwa wa tatizo, wataja uduni wa elimu, ajira vimewafanya vijana kujipendekeza kupata fadhila nafasi za uongozi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili ikiandika viongozi, nukuu za viongozi mbalimbali akiwemo John Kalage, mkurugenzi wa Haki Elimu, akisema sasa ni wakati wa kutafakari na kuchambua kwa kina maudhui ya mifumo iliyopo na utekelezaji wake katika kumwandaa mtoto kijana kuishi katika taifa hili na dunia ya vijana. Abdul Nondo, mwenyekiti wa vijana ACT Wazalendo, anasema vijana wanaomaliza vyuo sasa wanaambiwa wakajitolee nguvu kazi zao bure kwanza ndipo waajiriwe, ingawa kujitolea hakujaratibiwa na kuwa mwongozo mzuri. Dr. Sabato Nyamsenda wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anasema wanaojiita machawa huonekana mara kadhaa wakidhihaki elimu kwa kusambaza video wakiwakejeli vijana wenye elimu wasio na ajira au wenye mshahara mdogo, huku wakisema kusoma ni kupoteza muda. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mchuano Chadema Lema ajiweka kando, habari katika ukurasa wa 3. Uchaguzi kanda za Nyasa Magharibi na Serengeti umemalizika kwa mchuano mkali wa vigogo waliokuwa wakiwania nafasi mbalimbali, lakini jana mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema ametangaza kujiweka pembeni katika uchaguzi huo. Gazeti limeandika mabinti 2000 hatarini ongezeko la maambukizi VVU, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali kuja na bajeti mahususi ujenzi wa barabara, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Kilio cha wabunge kuhusu ahadi za ujenzi wa barabara na bajeti ndogo kwa ajili ya wizara ya ujenzi kimesikika kwa serikali kuahidi kuja na bajeti mahususi ya ujenzi wa barabara. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali MV Magogoni kurejea Disemba, habari katika ukurasa wa 2. Daladala 20 kuokoa jahazi msongamano mwendo kasi, habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Ili kukabiliana na tatizo la usafiri kwa wakazi wa Kibaha, Mbezi na Kimara wanaokwenda katikati ya jiji, daladala 20 kuokoa jahazi msongamano mwendo kasi. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM, Samia amevunja rekodi ya awamu zote ni kwa kupeleka fedha nyingi za maendeleo kwa wananchi. Makala ataka kura zote ziende kwake, ataka wananchi wasirudie kuonja sumu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wanafunzi 188,787 nchini wachaguliwa kidato cha tano, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika UDSM yaja na ubunifu wa chupa ya plastiki kutengeneza nguo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Nchimbi fedha zisitumike kama kigezo cha uongozi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika maafisa ununuzi wa aswa kutumia mifumo ya ununuzi kielektroniki, habari katika ukurasa wa 17. Watanzania washauriwa kunywa lita 200 za maziwa kwa mwaka, habari katika ukurasa wa 10. Israel kuendeleza vita Gaza hadi mwishoni mwa mwaka 2024, habari katika ukurasa wa 19. Vijana watatu UDSM wang'ara mashindano ya Huawei ICT, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mbunge wa CCM ajichongea kwa kuomba uwaziri, katibu mkuu awaka amjibu hafai hata ubunge. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. TAC AIDS, wanaume wa umri wa miaka 50 hadi 54 hatarini kwa VVU, habari katika ukurasa wa 4. Polisi wafutwa kazi kwa matumizi mabaya ya tochi, habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika jeshi la Israel kudhibiti ukanda wa Philadelphia, habari katika ukurasa wa 19. Lema sina mpango wa kugombea uongozi Chadema, habari katika ukurasa wa 3. Baba kizimbani kwa mashtaka ya kuua mwanawe kisa 700, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mkazi wa kijiji cha Chigunga wilayani Geita, Stefano Mlenda mwenye umri wa miaka 31 amepandishwa kizimbani kwa kosa la kuua. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Zanzibar walalama mizigo kukaguliwa na mbwa bandarini, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika kesi ya uzembe kifo cha Maradona Oktoba mosi, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Simba Sports Club yaanza kupitisha panga, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa azitaka taasisi za fedha kutambua hati za kimila, habari katika ukurasa wa 3. Wabunge wampongeza Dr. Samia kwa kuimarisha miundombinu, habari katika ukurasa wa 2. Gazeti limeandika Dr. Mwinyi aeleza umuhimu wa amani, habari katika ukurasa wa 3. Makala kero zaidi ya 70 zapatiwa ufumbuzi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Huru limeandika babu afungwa maisha kwa kumbaka mjukuu, habari katika ukurasa wa 9. Kigezo cha ajira ya ualimu ni ufaulu, Profesa Mkenda, habari katika ukurasa wa 2. Dr. Nchimbi, viongozi wasirubuniwe kwa fedha, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Lakini pia nalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe limeandika neema inakuja, Samia awaandaa vijana ubilionea, serikali kuwasaidia kuanzisha kampuni, yaahidi kuzisimamia, kuwalea watoboe, habari katika ukurasa wa 3. Wasichana waongoza ufaulu kidato cha 4, wahitimu 188,787 kati 197,446 wafaulu. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Ukarabati MV Magogoni kukamilika Desemba 24, habari katika ukurasa wa 2. Askari polisi 8 wafukuzwa kazi, DCP Msime avunja ukimya, aeleza sababu. Gazeti hili limeandika jeshi la polisi limewafukuza kazi askari 8 baada ya kubainika kutumia mashine ya kupima mwendo kasi speed reader kinyume na maelekezo ya jeshi hilo. Msemaji wa jeshi hilo DCP David Msime amesema hayo wakati akitoa ufafanuzi wa taarifa iliyodai askari wa kikosi cha usalama barabarani wamechepusha mifumo ya malipo. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia ateua WMA, tume ya mipango NACTVET na TEC. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Sagini afunguka kufeli kwa wanafunzi wakili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Africa 50 AfDB kusaidia ujenzi wa bandari Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali kuwatupia jicho wakazi wa Hanang, endelea kufuatilia maisha afya zao. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu Nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba Yanga fagio la chuma. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti hili, ikipambwa na habari picha ikionyesha Ayub Braklid, Fabrice Ngoma, Joseph Gede, Henock Inonga, Skudu Makudubela, Clatous Chama, Joyce Lomalisa pamoja na Augustine Okrah. Gazeti limeandika Mobeto Aziz Ki iko hivi, habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika Arteta atulizwa kibosi Arsenal, habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Gazeti hili likiandika fainali FA ni Jumapili, Yanga dhidi ya Azam FC, mchezo unapigwa saa 2:15 usiku Amaan, Zanzibar. Lakini pia nalo gazeti Champion Jumaa ya leo lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni rasmi Simba watajua bei ya Faisal, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yapiga mkwara mwingine, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bosi tulieni, Simba mpya inasukwa, Simba yaanza na striker huyo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pacome ajapiza Yanga Sports Club baada ya kutoa Bayern Company, boli litatembea sana, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mambo ya baharini, wavuvi wakota kontena lililojaa iPhone. Habari hii imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion. Magazeti ya habari mikononi mwangu, nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Majaliwa, tumieni fursa AFCON 2027. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bodi ya ligi yatoa ufafanuzi wa tuzo. Habari hii imeandika bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara TPLB imesema sababu za shirikisho la soka nchini TFF kuamua hafla ya utoaji tuzo za msimu wa mwaka 2023-2024 kufanyika fainali ya ngao ya jamii ni kuliongezea gharama tukio hilo. Gazeti limeandika Azam wanogewa na Wakolombia. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Master J awajijua wasanii, habari katika ukurasa wa 21. Twiga Stars kuwavaa Mali leo, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.